Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kilichotokea kati ya JUX pamoja na mpenzi wake, kuna moja ya shabiki ambaye alikuwa amewapigia video call na akawa anaongea nao. Sasa kilichotokea ni kwamba jamaa huyo no, mrembo huyo akawa anamhitaji JUX kwamba aweze kufanya jambo kwa mrembo huyo. Sasa kilichotokea ni kwamba JUX na mpenzi wake wakaonekana kucheka sana kwa sababu hawakutarajia kwamba huyo angeweza kuzungumza kitu kama hicho. Sasa inasemekana kwamba mashabiki wanamtaka JUX ampatie mimba, au sio, mrembo huyo, na inasemekana kwamba mrembo huyu kutokea kule nchini Nigeria yupo Tanzania, kila muda amekuwa akipaka makeup. Kwa nini anakuwa hajiamini? Sasa nimeweza kufuatilia huu udaku kwa undani zaidi. Kama unavyojua JUX alishakuwa na mahusiano na Vanessa Mdee, ambapo tunaona yuko na Rotimi. Kwa sasa hivi tunaona JUX kuwa na mrembo huyu imekuwa ni trending sana kule Nigeria na hapa Tanzania. Sasa tunaona wako pale Dar es Salaam. Huyu mwanamke anaitwa Priscilla pamoja na Juma JUX. Sasa baada ya video hiyo kutrendi na tunaona hiyo wakawa wanacheka alichokizungumza shabiki huyo. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mashabiki wamemjia juu bwana JUX na kusema kwamba bwana unakula korosho lakini kumpa mimba yani maana yake yeye anajali kula tu, lakini kufanya jambo kwa ajili ya mpenzi wake pengine watu wanatamani kuona JUX naye anafanya jambo kwa huyu mtoto, au sio? Mwingine sema kwamba harufu ya mdomo sasa mzee baba alishapata tiba. Mwingine anasema kwamba mwingine akasema kwamba hivi huyu binti muda wote anapaka makeup au kisha tujua bongo tutamzungumzia tumtoka solo nini? Nimemwangalia vizuri Priscilla ni mzuri sana na ni mcheshi, sio binti wa kujisikia. Mwasema mtu muda wote kujipaka mido usoni hujiamini. Ila JUX sijui ingekuwaje kama asingekuwa na hela, au sio? Haya, wakisema kuchekacheka tu kumpa mimba au sio? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.